Sana nibatizwa na maji mengi.
Amen.
Ndio.
Piga makofi namna hiyo.
Mimi kwa kweli siwezi kujielezea mengi sana, naelezea kidogo kidogo kwa awamu. Kila Jumapili nitakuwa naelezea hali halisi ya maisha yangu. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kufika kwenye kanisa hili. Yaani namshukuru sana ndugu wangu Karo, naomba asimame. Bwana Yesu akubariki sana mdogo wangu. Huyu ni ndugu yangu mtoto wa baba mdogo. Kwa kweli nimezunguka makanisa mengi sana. Ananiambia njoo huku dada, nikamwambia hapana, siwaamini tena wachungaji. Kwa kweli nilimwambia hivyo. Nikamwambia wewe endelea kuniombea. Niliumwa sana mchungaji. Niliumwa kiasi ambacho nilikuwa sielewi nakoelekea ni wapi. Niliumwa sukari, niliumwa pingili za mgongo, niliumwa pressure, nilitembea hapo na hapo na anguka. Kwa kweli nimeteseka sana. Pigo kubwa nililokuja kulipata nilipata 2023 nilipofiwa na kijana wangu. Na watoto wanne, kijana wangu alifariki. Niliumia sana mchungaji. Kutoka hapo ndio mapigo yakaanza. Nikawa ndio nashambulia, yani sina ninachokifanya. Nikienda kanisani nakuwa kama nimekunywa panado, narudi nyumbani vile vile. Yaani nilikuwa nateseka. Nalazwa hospitali kila wiki, lazima nilazwe hospitali. Kwa Kairuki, Muhimbili, sukari lazima nichomwe sindano. Mpaka madaktari wanajiuliza sukari gani hii haishuki mama? Naambia mimi hata sielewi. Kafikia mwisho akaanza kunianzishia dozi ya vidonge, na kunywa vidonge viwili asubuhi, mchana, jioni. Siwezi kutembea hapo na hapo, nakaa tu nyumbani. Kwa kweli mchungaji, nilikuwa na mateso makali mno. Nilikata tamaa katika dunia hii. Mpaka baadhi ya ndugu walitengana na mimi. Aliyesimama na mimi ni mdogo wangu. Naambia mdogo wangu nimekwama, ananitumia hela. Nimekwama, ananisaidia. Kwa kweli nasema sijui nimpe nini mdogo wangu mchungaji. Nilikuwa nikiteseka kwa muda mrefu. Kinachonitesa sikijui. Nikipata pesa zinaondoka, sijui zinaelekea wapi. Ninachofanya sikielewi mchungaji. Yaani nakuwa kama ni mtoto mdogo anaanza kutembea. Yaani nimepata mateso muda mrefu mno. Lakini mdogo wangu ananiambia dada, usichoke, inuka. Nikafikiria, nikamwomba Mungu kweli, nikamwomba Mungu, Mungu akaniambia inuka. Ndio nikainuka, nikaja hapa, nikaja kumuona mchungaji mara ya kwanza. Kwa kweli namshukuru, aliniombea. Baada ya kukanyaga hapa, utafikiri labda ugonjwa wangu ulipewa hapa. Mungu wa madhabahu hii alianza kuniponya. Nilipofika nyumbani, nilikuwa siwezi kula chakula, kila chakula tu sukari inapanda. Yaani sionje chakula nikae. Lakini sasa hivi si tena dawa za sukari, si dawa za presha wala za pingili ya mgongo. Namshukuru Mungu sana.
Umepona pingili ya mgongo.
Ndiyo baba, ndiyo.
Piga makofi kwa jina la Yesu Kristo. Umepona kisukari.
Ndiyo baba, ndiyo.
Piga makofi kwa Yesu.
Yaani sukari sasa hivi haipo kabisa. Ukisema
Kwa hiyo ulikuwa unalala nyumbani.
nilikuwa nakaa tu nyumbani najitenga kama binti anavyosema, najitenga tu nakaa peke yangu mchungaji. Nilishakata tamaa, najua saa yoyote nitakufa.
Kwa hiyo ina maana pingili ya mgongo ilikupelekea pia huwezi kutembea, huwezi kufanya kazi yoyote.
Baba, siwezi kufanya chochote, hata kwenda kuoga kwenyewe mpaka mjukuu wangu arudi shule, aniwekee kiti ndio aniogeshe ndio siku nimeoga.
Mjukuu wako mpaka arudi shule.
Baba. Arudi ndio aje kuniogesha.
Maana peke yako huwezi.
Siwezi, na hakuna ndugu anayekuja kwangu hata kuzaliwa tumbo moja. Hakuna anayekuja nyumbani kwangu. Au anauliza sana sana, anauliza dada unaendeleaje, hujambo? Basi. Kama watu wanasubiri labda mtu yuko ICU, labda anasubiri muda. Kwa kweli yani niliteseka na niliumia kwa kweli mchungaji. Ndugu walinikimbia, yani ukimwambia kwamba mimi naumwa, sio alikuwa anasema ni hata sijui. Walikuwa hawana habari na mimi kabisa. Lakini mdogo wangu ndiye alikuwa ananiuka, anakudishia hela ya kula, anakuja dada, kwani vipi? Naongea maneno mawili naona ahueni kidogo, ndio hiyo mpaka aliponileta hapa kanisani mchungaji.
Kwa alipokuambia twende tena huku ukasema mimi nimezunguka sana.
Nikamwambia nimekata tamaa mdogo wangu, niombee tu wewe. Akasema dada twende. Nikamwambia hapana, wewe nenda kaniombee. Sasa nishakata tamaa. Basi kweli nikaomba, nikamwambia Mungu naomba nipe kibali cha kwenda kanisani. Nikaonana na mtumishi wa Mungu. Ndio siku nikainuka baba, nikaja nikakuona hapa.
Kwa sasa hivi unaoga mwenyewe, unafanya kazi zako mwenyewe, unavaa mwenyewe.
Naoga mwenyewe mchungaji, navaa mwenyewe nguo mchungaji.
Piga Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Ha, tembea sasa tuone. Kuinama ulikuwa unainama. Ulikuwa unashindwa. Sasa unainama tena. Njoo tena. Inama tena. Pigia Mungu wetu makofi. Hebu sikiliza, alikuwa anauma nini? Pingili ya mgongo ya kwanza hiyo, sukari ya pili, presha ya tatu, yote ya
Ndio ya kwangu yote.
Amekuja amepona yote, umepona yote.
Namshukuru Mungu nimepona yote baba.
Watoto wako wamesemaje?
Nakwambia watoto wangu sasa hivi wanakuja na mpaka watoto walikuwa wamejitenga na mimi. Yaani utafikia ni mchawi. Yaani msicheke jamani. Yaani mpaka watoto nawaambia hivi, ah mama bwana sisi hatuna hela bwana, wewe kaa tutakuja. Yaani wanakuwa kama wananiali. Yaani watoto walikuwa hawana hamu na mimi kabisa.
Sasa hivi wanakuja.
Kwa simu. Siku wanakuja. Sasa hivi wanakuja mchungaji na wanapiga mama anaendeleaje? Lakini hilo lilikuwa halipo. Halipo kabisa mchungaji. Yaani kila kitu connection zote zilikata. Yaani nilikuwa niko mwenyewe na mjukuu wangu basi. Yaani hata baba ukiniangalia sasa hivi na nilipokuja unanionaje baba?
Yaani unameremeta wewe. Mama, umeshakuwa kijana. Watu wakikuona barabarani wanaweza kukuchumbia tena. Piga Yesu makofi.
Nikushukuru sana baba mchungaji. Mungu akuongezee maisha ya kuishi. Azidi kukupa kibali cha kutuombea baba.
Amina.
Sina kingine baba. Yaani nakushukuru mno baba. Sijui kama nitakushukuru.
Uwe na amani mama, uwe na amani, uwe na amani, uwe na amani, uwe na amani. Nashukuru kwa uponyaji ulioachilia kwa mama huyo.